What's up everybody, my name is Official Lizzy. I'm here, nataka kueleza kile kitu ambacho kinaendelea huko mtandaoni. Kama ulikuwa hujui basi nikujuze, kwa sababu mimi kazi yangu ni kujuza vitu ambavyo vinaendelea huko mtandaoni. Kitu ambacho kinaendelea mtandaoni ni kuhusiana na hawa watangazaji wa Wasafi kurushiana maneno huko mtandaoni. Tumeshuhudia jana kupitia exclusive interview na Rick Media pale, Diva aliweza kufunguka vitu vingi sana. Yeah. Aliweza kusema kwamba moja kitu ambacho Diva aliweza kukisema ni kwamba kwa sasa hivi anamchukia sana mtangazaji mwenzie ambaye ni Dida. Sababu yeye kumchukia Dida ni kutokana na hii sakata lake la ndoa kuvunjika. Vitu vingi sana viliendelea hapa katikati, tulimshuhudia kisha hisia zake za maumivu na mashabiki zake. Kwa hiyo anadai kwamba matatizo yake alimfanya mtangazaji huyo Dida kushabikia na kuyavalia kibwebwe. Angalia kuwa yeye mwenyewe anapitia matatizo, ila Diva mwenyewe huwa hayaingilii matatizo ya Dida. Amesema kwamba mimi zamani nilikuwa nampenda sana Dida, lakini kwa kitu ambacho amenifanyia siwezi kumsamehe kamwe, kwa sababu ameonyesha kuyafurahia matatizo yangu. Kwa hiyo sasa hivi anakuambia anamchukia sana Dida. Na Dida bwana, sidhani kama atalikalia kimya ili, kwa sababu mtu ameshathibitisha kwamba kwa sasa hivi anakuchukia tena kwenye mitandao ya kijamii, kwenye umati wa watu amethibitisha chuki lake. Kwa sasa hivi tunasubiri Dida atakuja kujibu nini. Na Dida kama tunavyomjua ni mtu ambaye hapendi kukausha, huenda akatumia busara. Asiwe ni mtu wa kupaniki sana, au naye akaje na mazito. So tukae kwa kutulia, kuna vitu vingi ambavyo vinaendelea. Sisi wa Mbeya, mi kazi yangu ni kusogezea kila kitu ambacho kinaendelea. Usitoke hapa kwa Binti Kigoma. Kitu kingine ambacho alikiongelea Diva back days, tunakumbuka kwamba Diva alisema kwamba mahali yake bwana ni milioni 500. Bila milioni 500 umtoi, yani humuoi. Lakini za chini chini ni kwamba Diva aliolewa na yule shehe bwana kwa msahafu tu. Kwa sababu Diva alisema kwamba msahafu mnaweza mkakiona kwamba ni kitu kidogo, lakini kina thamani ya hiyo milioni 500. Watu wengi sana alimwambia kwanza, wewe Diva ni mwanamke ambaye hueleweki, huna msimamo. Leo unatambia milioni 500, afu leo unakuja kutambia msahafu. Hivi ni vitu vile ambavyo haviingiliani, kwa sababu ungesema kwamba msahafu toka mwanzo tungekujua kweli wewe ni mtu wa dini, lakini umeona umri wako unaenda, hakuna mwanaume ambaye atakuweza kukuoa kwa milioni 500 kwa kipi ulichonacho kwanza. Watu wengi sana waliweza kumchamba Diva, lakini Diva akaja akasema, mimi bwana nimeolewa kwa msahafu. Of course msahafu ni kitu ambacho kina thamani kuliko kitu chochote. Huwezi kulinganisha msahafu na kitu kingine. Msahafu ni kitabu cha dini cha Mwenyezi Mungu. So Diva mimi kwa hilo nampongeza. Lakini Diva kitu kingine ambacho amekuja kuwashangaza sana walimwengu ni hichi hapa cha kusema kwamba yeye bwana nyumba yake anaokaa analipa milioni 60 kwa mwezi. Kama sikosei kitu kama hicho. Diva bwana aliulizwa na mtangazaji Ricky bwana alimuuliza, wewe gharama yako ya kutumia kwa mwezi kulipa tu rent ya nyumba unalipa shilingi ngapi? Yeye akasema bwana, mimi gharama yangu ni kubwa sana, yani ana matumizi makubwa kuliko maelezo. Unaambiwa ile nyumba anaokaa ni milioni 60 kwa mwezi. Just imagine kama kweli unaweza kuingiza milioni 60 kwa mwezi, kwa nini usiende ukapange? Sorry, ukajenge, kwa sababu tunaamini watu wengi sana ambao wana hela bwana, wanajenga majumba yao. Au ni haya mambo ya mitandaoni tu, watu kutaka kuturusha roho afu kumbe maisha yao. Lakini hawezi kujua bwana maisha ya mtu. Lakini kikubwa alichokisema yeye ni kwamba anaishi nyumba ya milioni 60. Dondosha komenti yako hapo chini, mimi nitakuja kusoma kweli Diva anaishi kwenye nyumba ya milioni 60 kwa mwezi, na kuna binadamu kweli ambaye anaweza akalipia kwa mwezi milioni 60 jamani? Kama kweli ana lakini siwezi kumpinga kwa sababu anafanya kazi kwa Diamond Platnumz, siwezi kumpinga. Lakini pia kitu ambacho Diva amekuja kufunguka ni kwamba yale matatizo tuliona kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na ndoa yake bwana, wameshayasuluhisha kwenye familia na sasa hivi wamekaa sawa kabisa, yani wamesharudiana na mwanaume wake, kwa sababu wameona haina maana kuanzisha mahusiano mengine ambao pia atapata mtu mwingine ambaye anaweza kuwa na mapungufu kuliko Sheikh Abdulrazak bwana. Tulimwona Diva aliweza kumwanika sana Sheikh Abdulrazak, kumwambia kwamba ni mwanaume tapeli, hafai na vitu kama hivyo, lakini walimwengu wanajiuliza kama kweli ulikuwa unampenda mwanaume wako, kwa nini? Yani kwa Nini yani, kwa nini alikuja kumwanika vile mume wake, na sasa hivi anatuambia kwamba wamesharudiana eh? Na ukumbuke kwamba Diva yupo kwenye kipindi cha Ravidavi vile vile, mwanaume wake ni mshauri wa mahusiano. Kwa nini ilikuwa hivi? Akaja kumwanika mume wake, na ni kitu ambacho sio kizuri, tumekisha kizoea kwa kina Gigy Money kwa sababu tunajua wale ni watoto wadogo bado wana utoto mwingi, lakini imekuwa tofauti sana kwa dada yetu Diva. So Diva ameweza kufunguka vitu vingi sana, na hivyo ni baadhi tu ya vitu ambavyo aliweza kufunguka. Diva pia amesema kwamba Diamond Platnumz ni mtu ambaye anamsaidia sana. Ikitokea Diamond Platnumz anamwambia anamwadapti kuwa mtoto wake, basi Diva anaweza akakubali, kwa sababu Diamond Platnumz ni mtu ambaye ana roho nzuri sana. Ikumbuke kwamba Diva alishia kugombana na Diamond Platnumz jamani. Huyu Diva ni mtu ambaye yani yupo anabadilika badilika. So fanya kudondosha comment yako hapo chini, mimi nitakuja kuipitia. Usisahau kusubscribe, kulike na comment. Bye bye. Next time nakuja na umbea mwingine.